Haleluya. Zaburi 37 inasema hivi, umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu. Vijana wengi katika siku hizi tunapenda sana kumtumikia Mungu, lakini kutokana na changamoto ambazo kila mmoja wetu amepitia kwa namna moja au nyingine, zinamfanya na zinatufanya kwamba tusiweze kuwa na ile hamu na kiu ya kuweza kumtumikia Mungu. Inatuia vigumu sana kusoma neno la Mungu, inatuia vigumu sana kumtumikia Mungu. Changamoto ambazo mababu zetu, mabibi zetu walizipitia na ndizo zinatufanya sisi wakati kama huu tuweze kuendelea kufuata mkondo, kwa sababu tumetoka kwenye hizo familia. Ukiangalia sana mabinti wengi, vijana wengi tunapitia na changamoto za kuteswa na mapepo, majini, majinamizi, majini mahaba, shida za kiukoo hizo, mambo ya uchawi, ya uganga ambao mababu zetu na mabibi zetu waliyafanya. Lakini hii isiwe mwisho kwetu sisi, isiwe mwisho kwamba na sisi tufuate kwenye huo mkondo. Ni wakati wetu sisi kwenda kuchunguza kwenye ukoo. Je, kuna shida gani ambayo imekithiri? Je, ni umasikini? Je, ni kwamba watu hawasomi? Ni wakati wa wewe na mimi kuweza kujitafuta. Ni wakati wa wewe na mimi kuweza kufanya ukombozi kwenye ukoo. Je, ni mambo gani? Je, ni watu wanaolewa hawaendelee kwenye ndoa zao? Je, ni watu hawaoi au watu hawazai? Hizo ni changamoto za kwetu sisi kila mmoja kuendelea kuchunguza. Je, ni zinaa sana imekithiri kwenye ukoo na hii inatufanya kwamba tusiweze kupata kibali mbele za Mungu? Hiyo ni jambo kubwa sana ambalo kila mmoja ana kwa namna yake aende kuchunguza kwenye ukoo. Je, ni mambo gani ambayo mimi siyapendi kabisa? Kwa sababu hizi changamoto zinatuumiza na hatutaki kabisa. Sio kusema kwamba tunapenda, hapana, hatutaki, lakini ni wakati sasa wetu sisi sasa kuanza kujichakata na kumwomba Mungu tupate ukombozi, na ukishapata ukombozi basi na sisi tuweze kuwa mawakili, tuweze kuwa watu wazuri kwa watu wengine, lakini pia tuweze kuwa msaada kwenye ukoo wetu, ili pia na sisi tuweze kuwa msaada hata kwenye kizazi chetu, wasiweze kupitia changamoto hizo ambazo mababu zetu, wahenga wetu na sisi pia tumezipitia. Hayo yote yanawezekana kwake, kwa kuwa tukimwamini Mungu kila kitu kinawezekana. Asante na Mungu akubariki.